Shika.
Twende tumalize.
Acha kunishika. Tumalize nini? Hata hakuna haja ya kumaliza.
Tumalize
Hata hakuna haja ya kumaliza. Hebu nipe pochi yangu.
Twende
Nipe pochi yangu. Nipe pochi yangu. Tumalize hapo.
twende so.
Mtovu aje, nipe. Nipe. Nipe pochi yangu. Nishikie hapa.
Nitakupea uende nayo.
Nipe pochi yangu. Tumalizane mimi na
Mpatie tu pochi yake mkuu.
Tumpea adaende, nipe simu yake basi.
acha una adabu wewe.
Sasa habari ya poleni sana kwa kuwasumbua. Sijui kama mmekutana na sura kama hii pahali
No.
hapa Machakos hamjaiona? Na huko mimi nawajua nyinyi hamnijui jamani.
Nasikia.
Hatujakutana pahali mke.
Oh.
Si unaona ni nyinyi nimewasimamisha tu na si watu wengine, ni nyinyi tu. Lakini sina ubaya anyway, mimi ni content creator, mimi ni TikToker. Though nakuanga based in Nairobi but nimetembelea huku Machakos kidogo. Because Wakenya wameniambia nitembelee Machakos, nisikuwe natembea Kenya nzima na naacha Machakos. Na Machakos ndio Kenya yenyewe. Na nimeona nyinyi ni watu wazuri, hamna mambo mengi, ni kaunti imetulia. Na mimi naomba tu usaidizi. Kitu imenileta Machakos hapa pia ni for support because hata uko Nairobi mi hutembea door to door, hata huku natembea kwa ground. Subscription support because tunafanya saizi sensitization na ku create awareness. Channel yetu ni ima. Mimi naweza panda tu juu nikuonyeshe, usije ukashangaa huyu ni stranger gani anakusumbua.
Ah ah, unajua.
Acha niwaonyeshe tu ndio hata next time tukikutana nisikuwe strange sana, si ndio?
Mm. Hello. Eti loba nini?
COMRADES FLAVOUR.
Comrades FLAVOUR.
Mm.
Umesikia? Umeona channel kama hii? Umesikia mkubwa?
Ndio.
Sijasikia.
Sasa niko na huyu jamaa wangu wa kamera.
Yeah.
Huwa normally tunatembeanga kwa mamitaa na ma towns different kuomba subscription na kuelimisha pia.
Mm.
Hiyo ndo kazi yetu inakuanga kubwa, hata hiyo ndo kitu imenileta huku sana. Hata vile nimewaona nikafurahia. Unajua mimi pia ni kama mwenye siasa, nikiona numbers I believe that nikipata tu subscription kwenu nitakuwa kitu nzuri sana.
Yeah.
Mm.
Ndio maana nawaomba sana kama mnaweza fika tu hapo. Ni aje mkubwa? Umesubscribe?
Not yet, but I know you.
Angalia hapo COMRADES FLAVOUR. The only flavor in the city. Haya. Sinaona ni si ni watu wa hii area pia sana, si ati si tuko nyuma sana. So mimi nawaomba tu tafadhali, si mko na smartphone?
Mm.
Yeah.
Mni subscribe, hata wifi iko on tafadhali tu. Sitakangi hata mtumie data yenu. Napeleka mamazi wapi mkuu?
Kama kwa tunaenda hapa super.
Oh.
Yeah.
Na mnakwanga fan of TikTok vitu kama hizo.
Yeah.
Na mjaona hii sura jamii. Bwenda wifi utaona Steve's phone. Steve's phone. Only me 14, small letters only me 14.
Only me.
Angalia sasa COMRADES FLAVOUR. Only me 14.
Umesema YouTube?
Yeah. Only me 14.
Ameniambia nitapanda maruti.
Mm. YouTube.
Ameniambia hivyo.
Comrades.
Comrades. Umepata mami?
Kidogo tu.
Yes.
Nimeipata.
Asante sana hii. Mami umeipata? Unaona hiyo.
Acha tu ilikuwa inaenda polepole.
Oh. Kuna vitu mingi. But si itaload tu ukiwa time yako si atakuonyesha.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa na nini fulani tu, ni ombi tu. Hayo hamna haraka. Mmesema mnaenda super.
Na mimi pia sitaki niwasimamishe hapa niwaweke kwa jua bure. Hiyo mkienda super, nilikuja huku na mazuri. Unajua sisi kimila yetu ukitembelea wageni uende mkono mtupu. Na juu nyinyi ndio mmetaja hiyo super yenyewe, mimi pia mnaenda kufanya shopping ya how much sasa? Mkubwa ni kama how much? Nione naongezea ngapi hapo hivi.
Shopping. Sasa
Ama upeleke mami pia lunch. Alikupeleka siku gani lunch ya mimi? Sema tu ukweli. Unajua wanaume pia.
Tamu.
Kazi yetu pia ni kunyorosha wanaume waweke boma yao vizuri. Because unapata mwanaume ukishamzalia sasa akupeleki out.
Some years now. Some years now.
Some years.
Mm.
Gosh. Umemzalia watoto wangapi?
Three.
Hey, congratulations. Ni wake wote. Nime notice, nimetembea Ukambani nika notice wanawake wengi wanaekelea wanaume wao mimba mingi sana.
Mm. Mm.
Umesikia kitu kama hiyo?
Ukambani.
Hii area Machakos yote, wengi, si wote,
Wengi wanaekelea
wanaume watoto.
watoto.
Unaambiwa mtoto ni wako, sijui mnafanana nini wake mami.
Hapana, wote ni wake.
Imagine nakwanga na digital DNA. Ni kitu tukitest saa hizi, unaweza kubali hiyo test ya DNA
Mm.
Eh, naweza kuta.
kama watoto ni wako? Free, haulipi.
Eh, ni wake.
Mami, niende mashini
Endea, watoto wote ni wake.
kama mbaya mbaya.
Kama mbaya mbaya.
Mkuu, umejiamini, utaki aibu.
Kiongozi.
Unasemaje mkuu? Umesubscribe?
Ah, mbaya.
Asante sana. Ah, Mungu akubariki.
Mm.
Niende.
Endea, watoto wote ni wake.
Ndio.
Nimependa kujiamini ba. I hope you are very honest and that's good tafadhali. Hizo ndo some of education tunaleta, msiekelee watu mimba, ni kitu mbaya. Cause hiyo nimenotice na hakuna kitu mbaya kama mwanaume ajaribu ajaribu, unaenda kufanya shopping, kumbe ni ya watoto ya watu wengine, wajirani, wa caretaker.
Kumbe ni watoto wengine.
Kina nani ugongeana huku sana?
Jirani.
Majirani.
Huko ni majirani.
Kwani uligongewa na jirani? Mshaikuwa na issue na jirani?
Ama utaigongea na wewe.
Hatujai kuwa na issue, shaisikia.
Eh?
Ama umenigongea.
Siwezi kuongea
Hiyo ndio aseme kuna issue pahali, si ndio?
Mm.
Mami, acha nisikusumbue sana, nataka kuwapostia shopping lakini hivyo nimekuja Machakos.
Mm.
Machakos watu ni wazuri, siwezi waona hivi na mkose kualika watu Machakos tafadhali, hata kwa kamera na uni advice wasichana wadogo. Saizi ndoa ni ngumu kwa wasichana, waambie siri yako ni gani yenye mko na three kids, how many years together?
Fine.
tena.
Kwani Wakamba mgeikangi ama ni nini?
Unajeka tu vizuri.
Hiyo siwezi waacha. Hii lazima ukuje tu nisalimie kwa congratulations. Mkuu kuja kuja, si ye peke yake. Nataka tu kunisalimie wa watu waalike hapa Machakos, waambie wa karibu Machakos, hata kwa Kikamba,
Karibuni Machakos, the new couples and anyone.
si hata couples to anyone. Mm.
Karibu Masako.
Waambie kwa Kikamba, waalike Kihomi
Na mudhocha usio wito wa Masako.
na modho.
Musio wito wa Masako. Imuji yetu.
Nimesikia na modhocha.
Na modhocha.
Na modhocha ni nini?
Mm. Niwakaribisha.
Na modhocha. Uh-huh.
Nina mudhocha
Then nini yetu ma?
Masako. Musio wa Masako.
Moso, oh, mji wa Masai.
Mji wa Machakos.
Andika wanaume huko ndugu yangu.
Wanaume wote wa Nairobi wa wapi, wa kila
Kwa kila pahali.
Ah.
pahali.
What is good about Machakos by the way?
Huh?
Ni nini nzuri kuhusu Machakos sana sana?
Machakos environment iko sawa.
Mm.
Kuna fresh air.
Mm.
Huku kumetulia tulia vizuri.
Mm.
Yeah.
Mkuu, nataka nikuulize swali. Wanaume wengi wanaogopa ndoa kusema kweli. Wengine wanasema ni juu ya uchumi. Wewe uko na mtoto na si mmoja na si wawili, watatu, watoto watoto, na umekaa na mama si mwaka moja, si miwili, si matatu, tunaongea matatu. Niambie tu siri ya ndoa. Hata mi natamani kuingia kwa hiyo ndoa tu, tuambie tu siri ni gani?
Najua kila kitu huku, kianza kitu ni kuwe dedicated kufanya.
Mm.
So kama ni kuingia kwa relationship, naingia kwa kujitolea. Si kuingia kwa relationship inaanza kukua mguu mmoja ndani ingine nje.
Mguu moja ndani. Wow.
Mm.
Mami, siku hizi wasichana ni wamekuwa kipaumbele, wanaogopa mimba kuliko ugonjwa. Sijui hata huku Machakos kama tabia kama hizo zipo. Ni advice yetu wasichana wadogo tafadhali. Juu siku hizi watu wamepotea sana, hata wewe unaweza ona na hata nyinyi mnaonanga. Kwa sababu mkitembea huko unaona vijana wadogo wadogo, wasichana wadogo wadogo.
Wape ushauri ndio siku moja waingie ndoa wa hit 10 years kama wewe.
Kitu yenye naweza sema ni ujiweke vizuri kama wewe ni msichana, ujitunze na usikimbililie mwanaume ati unaona tu anakupea pesa uone hapo ndio upendo iko. Unaweza enda huko na uanze kuhangaikia huko. Kumbe kitu yenye iko ni jiweke vizuri na ujitunze.
Learn to keep yourself well.
Yes.
10 years down the line, ukiangalia 10 years back, do you regret decision ulimake kuoa? Na kitu inaweza fanya uchukie mzee forever
Nini sasa? Na tunakaanga vizuri ukiwa na yeye tujachukiana.
na mjachukiana? Akigongana pahali unaweza msamehe?
Sasa
Hmm?
sijai nini?
You assume tu by good luck ama bad luck, kitu kama hii ifanyike, unaweza msamehe?
Sijai sikia. Takuwa na noma.
Ukigongewa unaweza samehea?
Kigongewa itategemea yule mtu.
Na sasa umegongewa na caretaker, acha nikupatie example, utamsamehea?
Sitamsamehe.
Na kwani gani ulikuwa umsamehe?
Kwa nini?
Pastor akimgonga?
Pasta akinigonga siwezi msamehe. Tuseme tu kugongewa si poa.
Huwezi forgive.
Siwezi forgive.
Okay, mi nilitumwa Machakos, acha niwaambie nisiwa waste time. Juu mnaenda super sasa, niwaambie the good news. Nikauliza subscribers wangu hapa ati guys, nakuja Machakos. Na mimi nafanya content ya familia, ndio maana nimewasimamisha. Nikawauliza guys, niwaletee nini familia, nini inaweza furahisha familia? Ukiwapatia pesa mzee anaweza potea nayo. Wakasema tafuta familia moja na kambuzi. Mnakulanga mbuzi?
Eh.
Mnawezana na mbuzi? Mnajua kuchinja mbuzi?
Najua kucheza.
Wakaniambia tafuta familia moja wapatie mbuzi, na nyinyi mko na watoto watatu, mbuzi ndina mbuzi full, si kachoma choma. Lakini wakaniuliza kabla upatie ni mbuzi, angalia kama mama ako na mpango wa kando, mzee ako na mpango wa kando. Tunaangalia simu hiyo, ni kama mmekubali, nitawaachia one minute nyinyi mdiscuss nyuma yangu. Tunaangalia simu messages. Ukiwa na mpango wa kando mami, mbuzi imeenda. Kama hamuna, mbuzi ni yenu.
Na sasa mmoja akipatikana nayo?
Discuss na mzee eh? Si nyinyi ni one.
Hakuna, hakuna.
Si unaonanga hata mkienda marriage wanasema you are one. So one mtu akispoil si amespoil marriage yote. Saizi huyu akicheat si amespoil marriage yote. Ukicheat si umespoil marriage yote. Muulize nyuma yangu mimi nikiongea na watu wangu wa Machakos. Hello my beautiful people of Machakos. I'm here and thank you very much for the 300 million plus cumulative views. Tunaendelea kuwa remind 30% of you are going to subscribe. Continue convincing everyone, your neighbor, your aunties, your uncles, your girlfriend, your exes, because any moment, anytime I will be coming to your town, Kakamega, get ready. Oh, ai, mna delete.
Sawa, shamaliza.
Mmekubali? Na msipigane tafadhali. Na msinilaani pia. Mtu amenilaani tu akicheat ananilaumu. Si wewe mwenyewe umesema watoto ni wako. Nikipata hapa ni ya pasta ni shauri yako.
Shika.
Uko na namba ya pasta?
Shika.
Uko na confidence. Nikipata na kucheka tu
Angalia, enda through kila mahali.
kila mahali. Tusonge hivi kidogo, sitaki mgongwe. Ah. Naitwa 10 good years. Na mkusi kuna delete. Na hata kama ana delete, delete tu kidogo sana.
Edit tu nimshikie.
Mshikie tafadhali. Hapa hakuna kutoroka, si ndio?
Kuna kutoroka.
Na hakuna kubagua. Acha niangalie the yellow line. Nimesema mnaona mkiendelea nikishiki simu mnaona mkifika hapo kweli?
Endelea tu.
Mnaona mkifika supa kweli?
Endelea.
Honi. Haiko. You come.
Angalia vizuri. Asiseme umeangalia vibaya.
Ndio confidence. Na mimi nikipata nitakucheka.
Angalia, angalia vizuri.
Tafuta hadi lodging nudes. Tafuta mambo za vituko.
Angalia zote.
CD on the bus. Abortion, infection, hata AIDS, STI, pregnant. Bado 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 bado. Pregnant. Mm. Sasa tuende love, love. Babe, sweet. Oh. Hey, mbona niangalie any dotted. Matokeo. Nimesalute, nimesalute, nimesalute simu kora.
Kwa sawa.
Iko sawa ama simu ni mpya?
Sasa si ungempea tu angalie, asione kama kuna kitu kingine. Mpe simu.
Nipe yake, eka password.
Ah.
Eh, nimekubali mimi. Nasema hata ukora kidogo tu ile.
Mm-mm. Ungeangalia zote.
Sasa ningoje. Ngojanga tu. Mm. Ati ush. Huyu ni nani anataka kutucall saa hizi jameni? Tuko busy. That's call duration. Atulie kidogo tu. Kuna vile hii kiti inatoka, hii kiti inatoka mimi nakaanga hivi permanent.
Hii hata imekuja saa hii.
Unaona inasumbua tu.
Nashinda inasumbua sana.
Kama we ni waiti bana, umeona nimeshika simu yako aka ani koroga koroga ndio
Eh. Mm.
Siwezi kukoroga.
imetoka. Angalianga tu ma yellow dots tu.
Kuna deleting messages. Kuna message umedelete sahi?
Delete.
Sema tu kweli.
Ni kweli sijadelete.
Hebu niongee na madam kando tu. Na mimi kuja dakika moja. Eh. Huyo najua atakubali na mimi sitamficha. Sina kusomea kitu viliko.
Mhm.
Tunasoma tuna. Hii ni 28 April.
Mhm.
Sasa babe, sasa tuisome ni Jennifer.
Mhm.
Pole huwa kesho, pole huwa na kutext na new number daily.
Ciao. Mhm. Mhm.
Ni vile bado sina phone but si ulisema utanibuyia nikimaliza shule.
Mhm.
Ati hello my sweet baby girl.
Mhm.
Yes, na how is our baby?
Eh?
Si ndio naona hapa cravings bado ziko ama zimetulia? Ati ziko kidogo tu, natamani chipo na kuku leo. Si utanibuyia? Ati sasa nimekutumia saa hii na mama ako aje? Mwambie nitakuja kumwona leo, nimemiss pia. Nitamwambia ni vile ameenda matanga kwa sister yake.
Mm.
Ati sawa, just know after school na kuoa sana. Wewe ni wangu, nimechoka na hii maisha bachelor sana.
Mhm.
Usijali baby, ni only 2 years remaining. Promise me you will wait for me.
Yes.
Alafu thank you for the rent ya last month, aki tulikuwa pabaya sana. Mama alifurahia sana. Pia na shopping, God akubless sana babe. Anything for you. Alafu ulisema umebakisha balance ya how much ya school fees?
Mm.
The 25,000 only. Ati sawa. Unitumia admission namba yako. I know the pay bill. Ama tuma tu zote, nitatuma before wiki iishe. Okay, bye. Tutaongea na usome kwa bidii. Thank you so much. Can't wait to be called Mrs. Mwendwa. You have done a lot for me. So uko na co-wife pale. Hadi ni kama anajua mama yake.
Jesus.
Shika.
Babe, who's this? Huyu nani? Huyu nani? Ah ah. Huyu nani? Who's Jennifer?
Jennifer.
Jennifer ni nani?
Sijui Jennifer.
Umjui aje? Hii ni nani? Obu ona. Ona tu. Mm-mm.
Sijui.
Ona, ona. Angalia tu vizuri.
Na amezidelete tu
Eh?
Jennifer ametoka wapi?
saizi.
Ona tu. Yaani you have another girl. Seriously. Eh, mtoto wa shule.
Mtoto wa shule mgani?
Eh?
Mgani?
Imagine hiyo 10 years tumeona nikiwa na huyu.
Jennifer ni nani?
Alafu mtu hapa tu anaenda tu yani eh, for real.
Jennifer si. Bo, si chat imetoka wapi?
For real.
Basi Joyce, simu ni yako ndugu yako.
Eh? Ha?
Hiyo umekuwa nayo.
Yaani nimekuzalia watoto watatu, so umeona mimi tumekuwa tu mama, si ndio?
Hapana.
Eh, hivyo ndio umeona, si ndio?
Hapana.
Umeona mimi ni mama. Eh?
Tena nikiona mama.
Eh? Alafu we, yani we ni single. Eh?
Hapana.
Father of three kids. Surely.
Mimi si single.
Watoto watatu.
Unalipa hadi school fees.
Eh? Na unalipia mtu, uko na gaza kulipia mtu school fees.
Kuna pesa mingi sana.
Hmm?
Sijamlipia. Mbona mali nimelipa?
Tangu upate kazi wenye ulienda Tala na sahii, eh? Ulikuwa unakuja kila weekend, saizi hata ukujangi, hata ni venye leo tu umekuja juu kuna chadhe ya kesho.
Si nimekuja leo.
Eh? Umekuja leo juu kuna chadhe ya kesho, juu ni ya kwenu.
Si nimekuja. Hapana.
Ingekuwa si ya kwenu ungekuja, si ndio?
Ningekuja vile tuliplan.
Ungekuja, ungekuja.
Vile tulipanga.
Eh? Alafu tu wewe uko na gaza kulipia mtu school fees na rent.
Ningekuja.
Kwa hivyo hata mamake unamjua.
Huyo mtu ni nani? Huyo si mtu.
Eh, unanigongea tu na mimi hapa niko hapa tu nimejieka.
Jennifer. Babes.
Eh?
Ndio.
Nimejieka hapa, eh? Eh?
Sijakugongea.
Nikikuwekea vitu kumbe wewe unakuanga na wengine wote wa kugonga tena ni watoto wa shule, hata una adabu.
Hapana. Jennifer ni nani?
Yaani ni wewe kwa simu yako, hapa yuko kwa simu yangu.
Hmm?
Kwa simu yako.
Si wewe ndio unamjua.
Hmm? Wewe ndio unamjua na wewe ndio unafaswa kunieleza vizuri. Where's that?
Jennifer simjui.
Nieleze tu vizuri. Eh? Soon nitakuwa na bibi mwingine, eh?
Jennifer simjui.
Nitakuwa na golf, eh? Niambie tu vizuri.
Una co-wife.
Mi sijui.
Hmm?
Sijui simjui Jennifer.
Mwambie tu ukweli.
Niambie tu alafu umekuwa single, eh?
Heri akuwe akijua.
Hmm? Si baba watoto.
Hapana.
Hey.
Mimi sina kawaida.
Hata una adabu na ndwe na nthoni.
Jennifer
Wivyo tuma ndona kana ka sukulu na ndwe nthoni.
sina ndoni ni bo si chat imetoka wapi?
Kana ka sukulu.
Mimi
Simu mimi nimechat na simu yako.
Hmm? Kana ka sukulu.
kana keva.
Kana keba nako kani kana ka sukulu kachilite miaka eli kamine sukulu.
Ai.
Eh? Nikenda ende Mrs. Mwenda, eh?
No. Akweta wa Miss Mando?
Hey. Leo tumalizane tu hapa hapa. Kwa hivyo nakuanga nimekutrust kumbe ni bure tu kabisa.
Hapana. Hapana baby.
Eh?
Hapana.
Si hapana aje. Eh? Hiyo iko hapo, iko hapo. Hebu leta simu yangu kwanza.
Hii chat si yangu.
Hata una adabu. Yaani mtu yani wakati na mundu mutumani tu nikenda wikala wendete kunini kukwata ciana cia school. Ona kwanza hii sasa saa hizi tunaenda tupelekane nini ndani.
Ayo. Na this school nini?
Tunapelekana ndani saa hii.
Ukienda shule na kuaga shule.
Tunapelekana saa hii tu. Saa hii polisi.
Kwa nini ulipeleka ndani?
Tunapelekana hivyo. Unaenda aje na mtoto wa shule unamharibia maisha? Hata si ungeenda na kimama tu pale.
Hakuna mtoto wa shule yuko hapa.
Ungetafuta kimama.
Hapana, tulia.
Lakini mtoto wa shule, mtoto wa shule ungepata ule wako ana nini, mtu anaenda naye ungefeel aje?
Hebu tulia. Si tulie kwanza, usilete drama hapa kwa barabara.
Sasa nitulie aje? Nitulie aje?
Eh?
Nitulie aje after all 10 years nikiwa na wewe?
Tulia kwanza, kwanza tuende mahali tulikuwa tunaenda. Sasa hiyo mama.
Twende wapi? Hakuna mali ya kwenda, tunamalizia na hapa. Hata umenipea mwaka mzima ya kukua, sipaswi kuwa na wewe. Imagine hiyo nini hiyo hii last year yote. Huyo mtu alikuwa ananiambia nimeshikana sijui nini nini, nimeshikana hiyo time. Nikaenda chama nikakopa chama nikaweka siri hapa hapa chini. Hmm? Hiyo sasa hiyo na manage kulipa rent, na manage kulipia watoto school fees. Hmm? Alafu mtu analipia mtu mwingine.
Sijamlipia.
Is it fair? Is it fair?
Ndio unataka mtoto wa shule, unaacha mama,
Sijamlipia.
Hmm?
unataka mtoto wa shule.
Ah,
No.
Is it fair? Ati tumalizane hapa kabisa. Hata umefanya vizuri.
tuwezi malizania, tuwezi malizana hapa.
Sijui wewe umetoka wapi. Umefanya vizuri. Eh, umefanya vizuri sana. Umefanya vizuri.
Tuwezi malizana.
Sikuwa najua kama uko hivyo. Eh, kama si huyo mmoja au wengine wenye sijui.
Jennifer simjui. Yaani wewe umekuja na jina la Jennifer.
Umekuja na jina Jennifer aje na iko hapo.
Sijamsave. Wewe umeona nimesave?
Soma hapo.
Nimesave mtu Jennifer.
Soma hizo ziko hapo. Wacha kuona nini kukushinda hapo ukisema sijui Jennifer Jennifer na unamjua. Mwenye unalalanga naye mtoto wa shule. Takataka. Hata una adabu wewe. Hebu enda huko sahau wewe.
Eh, usiende. Eh, usiende.
Kasia, hebu enda niachilie, usiende aje.
Sasa tuende.
Sasa wewe mwenyewe unakuwa hapo unacheat na mtoto wa shule.
Acha tuende tumalize kwenye
Hebu enda, usinifuate. Usinifuate. Acha kunishika.
tuende tumalize.
Acha kunishika. Tumalize nini? Hata hakuna haja ya kumaliza.
Tumalize kwenye
Hata hakuna haja ya kumaliza.
tuende.
Hebu nipe pochi yangu.
Tuende
Nipe pochi yangu. Nipe pochi yangu. Malize hapo.
tuende so.
Mtovu aje, nipe. Nipe. Nipe pochi yangu.
Eh.
Nishikie hapa.
Nitakupea uende nayo.
Nipe pochi yangu. Tumalizane mimi na
Mpatie tu pochi yake mkuu.
Kumpea dani, nipe simu yake basi.
hata huna adabu wewe. Kasia.
Usimpige, mwache tu.
Naenda tu unakuwa tu umejimaintain kwa mtu ukijieka tu mtu ako na wengine.
So umenirushia basi.
Leta ama uende ukakae nayo.
Hapana, hapana, mimi sitaki.
Watu wake.
Dam.
Hebu enda. Waje rudi huko. Rudi huko. Enda ufuate mtoto wa shule.
Rudi.
Hata sijui kwa nini.
Mtoto wa shule umeona.
Enda ukakae kuna mtoto wa shule. Ah, usolve nini?
Mkuu achana na yeye, mtu agongwa na gari. Sasa mtu agongwa na gari. Yeah, ile kinyarazi, nataka kujua kama ni mtu wa campus ama ni mtu wa gani. Mtu mwachie tu pochi kama ni lako. Mwache tu atulie, mwache atulie.
Sitaki kutulia.
Simu ni yako. Simu si yangu.
Eh, simu ni yangu.
Hey, kaa huko.
Eh? Lakini hakuna mtu anaitwa.
Enda ukafanyie huyo demu wako.
Mwache tu mkuu atulie, hata kusikiza.
Rudi huko. Enda ukafanye shopping pelekea huyo demu wako.
Hawezi nisikiza.
Enda.
Mwache tu atulie.
Enda ukafanye shopping huko.
Sawa, tulia. Tulia, twende twende
Upelekee huyo demu wako wa shule, mtoto wa shule.
Mwache tu atulie.
twende tusolve.
Hauna adabu. Unashtua tu na watoto wa
Babe, twende tusolve.
Unajua hata ukimforce na mejam acha lakini hata unafanya vibaya sasa kwa shule.
na huko.
Sasa si ni wewe umemwonyesha hii issue ni wewe umeleta. Sasa mtoto wa shule ametoka.
Wewe mwenyewe unajua hiyo kitu iko.
Eh?
Ah, unajua mimi sasa siwezi kukufeva. Nimeweka tu vile vitu ziko.
Unaona sasa amejaa mnaenda na tulikuwa tunaenda tu vizuri na yeye.
Iza iza.
Eh?
Ongea tu na yeye, ongea naye. Ongea tu na yeye. Mkuu, mimi nikatie kitu, acha huyo akule maharagwe zake.